Hi ladies and gentlemen. So guys, this is the Ivano TV. Msichana ameshutiwa Saudi Arabia akakufa on the spot. Video nini audio zimecirculate. Audio zinaendelea na kucirculate kwa mitandao. For those huyu ni Mkenya wetu kumbuka, na ameshutiwa Saudi Arabia kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kulala na mtoto wa Mwarabu. Ameshutiwa na madamu wake. It's okay. Mwenye alimuona ati alichungulia sijui bla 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 kai akiwa Saudi Arabia. Guys, let me tell you something. For those who are spreading this story ya huyo Mkenya mwenye ameshutiwa Saudi Arabia, I have some question for you. Like, mbona hamtaki kupeana picha ya huyu msichana akiwa ameshutiwa ama maybe akiwa hajashutiwa? Mbona hamtaki kutuambia yeye ndo alikuwa nani? Achani niwapee hii mfano ya kuna huyu mwanamke mwingine, hiyo story ilitrend sana mpaka ikafikia Atwoli, na Atwoli he talked about the video, okay? Ya ule mwanamke ambaye alikuwa ananyonyesha tudogi. I'm very sure you've seen that video. Ilitrend sana, was it in 2022 if I'm not wrong? Ikasemekana huyo mtu ako Saudi Arabia, oh, ananyonyesha dogi tudogi tudogo to puppies. But to follow on that story, imagine ilikuwa story ya jaba. The same way I'm seeing this story yenye mnasema ati Mkenya ameshutiwa. Guys, mimi nawaleteanga vitu legit. Nawaletea kama ni ka video nawaekea ka video kadogo, kama ni picha nawaekea picha yake before and after. You know, I've seen everyone is sending me the videos. Sorry, the audios. I mean, in my WhatsApp. Kila mtu amenitumia hizo nini? Hizo audios. Lakini nikimuuliza unamjua, ananiambia goja nikuulizie, goja nikuulizie. Huyu mwingine goja nikuulizie. Oh, nimesikia ni Mkenya. Oh, ameshutiwa na madamu. Oh, alikuwa analala na kijana wa boss. Oh, sijui nini. Wapi? Sijui ni kwa nini stories zinatokanga Saudi Arabia. Stories zenye ziko unconfirmed, zinatredishwa, ni story fake. That is a fake story, guys. Mbona hatujaona huyo mwili wake? Mbona hatujaona hata ni uongo, ni stories za jaba hizi guys. Yes, I know some Kenyans they have been sleeping with these babies, right? Although si wote. Kuna watu wengine achani tuongee ukweli. Kuna watu wengine walisahau kuacha manyege zao pale JKIA. Wakabebana na mafeelings zao. There are some Kenyans wenye they are having sex with these wababas wa Waarabu. But in real sense, this story ni story ya jaba, yani it's a fake story guys. Hata ukisikiza hizo audio vizuri, if your medulla oblongata is working 100%, if you are maybe a psychotherapist or you are just a psychologist, you will know hizo audio ni za jaba zote. Hakuna kitu ya ukweli. By the way guys, hebu niambieni, hiyo ni story ya ukweli ama ni story ya jaba? I know you have been listening to those video. How you know guys, I've seen this like unakosana na mtu huko Gulf, alafu huyo mtu ati unachukua picha ya huyo mtu unaenda unamwanika rest in peace, unachukua hiyo picha ya huyo mtu unaenda unamwandikia vitu mbaya za uongo. I've seen these guys, the hatred is too much, especially between us Kenyans. We have to stop the hatred guys. Mimi hiyo story sikubaliani nayo kabisa kabisa. Na kama ni ukweli, in fact, kama itawezekana, kwanza watu wenye watakuwa wanafanya hivyo wakuwe wanachukuliwa hatua. Imagine uambie mtu hivyo alafu familia yao ione. How will you even protect yourself? How will you even hide yourself? What will you tell the society?
Ati mtu amerepiwa. What is ati mtu ameuliwa juu amerape mtoto wa Mwarabu. Wakenya wacheni tu, tusikue tunaharibiana. Wacheni tu, yani wacheni kuwa hivyo manzi. Inauma sana, inauma sana, sio vizuri. Ati kwa nini mnaharibiana majina hivyo? Kwa nini hata mnaharibu jina ya nchi yetu Kenya? Hata hamsemi alikuwa kemboi ama alikuwa wa contract. Mbona mnajiharibia tu jina huko, imagine. Sasa mnataka hiyo story, by the way, iko viral na ni story ya uongo. Mimi hata nashindwa na Wakenya wenye wako Saudi Arabia. Wakenya wenye wako Saudi Arabia kweli mnaombanga? Unaweza ombea mtu aje maombi kama hayo? Anyway guys, let me know what you think about it at the comment section. Na tafadhali wacheni niwaambie, hata kama hiyo story ni ya ukweli ama ni ya uongo, mimi sitaki, hata kama ni mimi sitaongea kuhusu hiyo story hapa. Nimekuja tu kuongea kuhusu hiyo story juu nini imejaa hivi, inbox yangu imejaa hivi. Watu wakiniambia huyu ameshutiwa, ameshutiwa na hakuna mtu ako na picha. I've done my own investigation, I've done my own research. I'm tired. I'm not seeing anything. And that's why each and every time, each and every day I make a video, I have to put a picture here, as in to show you whom am I talking to. To show you this is the one who has done that something. How will I even explain to people ati oh, alishutiwa Saudi Arabia, oh, alipatikana kama amelala na mtoto wa Mwarabu, na maybe hata huyo ati oh, alikuwa amemaliza 2-3 months. Hizo endeni msikize hizo audio vizuri na muache kusambaza hizo audio. Na mfocus na kazi. Mimi Wakenya mnanishangazanga. Badala mfocus na ile kitu yenye iliwapeleka Saudi Arabia, you are focusing with these fake things. Leo ni Sunday, soma kitabu, enda uchukue Bible, download Bible kwa nini yako. Enda usome Psalms. Kitabu ya Psalms inakuanga mzuri sana, ama Jeremiah, ama Psalms na Jeremiah, na ingine inakuanga gani? Hiyo ingine na Matthew. Endeni msome hizo vitabu, zitawasaidia sana. Or else you can download a soft copy from Play Store, yani from inaitangwa aje hiyo nini? Ukuwe tu unasomanga badala ya kushinda ukifuata hizi vitu zenye hazikusaidii. Haina nyinyi wa Kenya mmekuwa too much. Hebu guys mniambie kwa comment section.